Now, to you who believe, the angel of God who has been sent to me to help you to believe Jesus Christ is not 2 foot from where I'm standing right now.
Sasa kwenu mnaoamini, malaika wa Mungu ambaye ametumwa kwangu kuwasaidia mumwamini Yesu Kristo hayuko futi 2 kutoka mahali ninaposimama sasa hivi.
If you believe me to be his servant, you'll take my word.
Kama mnaniamini kuwa mtumishi wake, mtalichukua neno langu.
I can't make you believe.
Siwezi kuwafanya mliamini, inawabidi tu kuona, lakini yeye yuko hapa sasa
You only have to see, but he's here now at the platform.
jukwani.
Now the Lord bless you while I talk to the woman.
Sasa Bwana wabariki ninapozungumza na mwanamke huyu.
Everyone be in prayer.
Kila mtu awe katika maombi.
These are sick people.
Hawa ni watu wagonjwa.
Now, if this lady says that she is a stranger to me, I never seen her in my life, no way at all of knowing her any way at all.
Sasa kama bibi huyu anasema hatufahamiani, sijapata kumwona maishani mwangu, hakuna njia kamwe ya kumjua njia yoyote.
Now, I could not heal her no more than I could save her.
Sasa nisingeweza kumponya zaidi ya vile nisingeweza kumwokoa.
And you know I couldn't do that.
Nanyi mnajua nisingeweza kufanya hivyo.
But Jesus Christ has already did all that when he died at Calvary, but he sent gifts into his church.
Bali Yesu Kristo amekwisha kufanya haya yote alipokufa pale Kalvari. Lakini alituma karama katika kanisa lake, sivyo?
Is that right then? Say amen.
Kama ni kweli semeni amina.
And the gifts are for what?
Nazo karama za nini?
Edify the church.
Kuliuisha kanisa, hiyo ni kweli?
Is that right? In other words, to see believers, unbelievers come in and say truly, the Bible said, if you all speak with tongues and there come in the unbelievers, well, they'll say you're mad.
Kwa maneno mengine, kuwaona waaminio wasioamini wakiingia na kusema kweli. Biblia ilisema nyote mkisema kwa lugha kisha wasioamini waingie, vema watasema mna wazimu.
But if there's anyone prophesy and reveal the secrets of the heart, then won't that unbeliever fall down and say, truly God is with you?
Lakini kama mtu akitabiri na kufunua siri za moyo, hivi huyo asiamini si ataanguka na kusema kweli Mungu yuko pamoja nanyi?
Is that right? That's exactly right.
Hiyo ni kweli?
All right, you believe now with all your heart that Jesus Christ, the Son of God, is here now to perform and to do the thing that he promised he would do.
Hiyo ni kweli kabisa. Vema, amini sasa kwa moyo wako wote ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu yuko hapa sasa kufanya na kutekeleza jambo aliahidi angefanya.
Lady, I just want to talk to you as in the reason I'm doing this is to contact your spirit.
Bibi, ninataka tu kuzungumza nawe, kama vile katika kusudi la kufanya hivi ni kuwasiliana na roho yako.
Will you believe with all your heart? And if God will just reveal to me what is wrong with you, will you accept him as your healer?
Je, utaamini kwa moyo wako wote? Na kama Mungu akinifunulia tu shida yako, je, utamkubali kama mponyaji wako?
You would. Now, we're strangers, I suppose, are we?
Utamkubali. Sasa hatufahamiani nadhani, sivyo?
Never seen each other in life nowhere.
Hatujapata kuonana maishani mahali popote.
But God knows what's wrong with you.
Lakini Mungu anajua shida yako, hiyo ni kweli?
Isn't that right? You're one of your greatest things, you're anemic also.
Wewe, moja ya mambo muhimu sana, una anemia pia, sivyo?
Isn't that right? You believe that God will make you well?
Unaamini Mungu atakuponya? Bwana Yesu, ninaomba ya kwamba utamponya mwanamke huyu.
Lord Jesus, I pray that you'll heal the woman.
Mpe afya Baba, na jalia aondoke hapa usiku huu na awe mzima kabisa, katika jina la Yesu Kristo naomba, amina.
Make her well, Father, and may she go from here tonight and be made completely whole. In Jesus Christ's name I ask it. Amen. Now, go
Sasa nenda ukifurahi, omba.
rejoicing. Pray. Now, that's according to your faith.
Sasa hiyo ni kulingana na imani yako dada.
See, he never told me one thing.
Unaona, yeye kamwe hakuniambia jambo moja, alisema tu shida yako ilivyo.
He just said what was wrong. What he said. What he tells you, that you do.
Angalia asemayo, unaona, anayokuambia afanye.
Now, that's totally up to you.
Sasa ni juu yako kabisa, unaona.
You believe it. You said you'd accept it.
Amini, ulisema utakubali. Sasa yeye aliamini uliosema.
He took his word. You take at his word.
Wewe amini asemalo.
Testify the same, you'll be well.
Nenda ukashuhudie vivyo hivyo, utakuwa mzima.
Amen.
Amina.
Let's say thanks be to God.
Hebu na tuseme Mungu ashukuriwe.
Amen.
Amina.
I'm trust that God is blessing you all out there now to where you can't disbelieve any longer.
Ninaamini Mungu anawabariki ninyi nyote huko sasa kufikia ambapo hamwezi kutokuamini tena.
It would be a sin for you to disbelieve now.
Itakuwa ni dhambi kwenu kutokuamini sasa.
After God has sent His Son
Baada ya Mungu kumtuma mwanawe na amefanya jambo hili analonena juu yake sasa, na amefanya haya yote, akatuma ishara nanyi, na akatuma Biblia yake, akatuma wahubiri wake, akatuma karama zake, nanyi mngali hammwamini, hakuna kilichosalia kwenu ila kuhukumiwa mwishoni.
and has performed this thing that He speaks of now, and has done all these things, and you has sent His Bible, sent His preachers, sent His gifts, and you still disbelieve Him, there's nothing left for you but to be condemned at the end. Is that right?
Hiyo ni kweli?
But the only thing this is to do is to glorify God and to reveal Jesus Christ.
Lakini jambo la pekee hili linapaswa kufanywa ni kumtukuza Mungu na kumfunua Yesu Kristo.
That when He was here on earth, He did this very same thing.
Nini? Alipokuwa hapa duniani alifanya jambo lili hili.
All Bible readers believe that, say amen.
Wasomaji wote wa Biblia wanaamini hilo waseme amina.
And He said, when I go away, and I'll come again a little while, and the world will see me no more.
Naye alisema, nikiondoka na nitarudi tena, bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, huwa ni wasioamini.
That's the unbelievers. But ye shall see me, who?
Bali ninyi mtaniona, akina nani waamini?
The believers. For I'll be with you, even in you, to the end of the world.
Kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hata ukamilifu wa dahari.
Is that true?
Hiyo ni kweli?
Then it's sin to disbelieve.
Basi ni dhambi kutokuamini.
Go ye and sin no more, or disbelieve no more, or a worse thing than this will come upon you, said Jesus.
Nenda wala usitende dhambi tena, ama kutokuamini tena, ama jambo baya kuliko hili litakujia, akasema Yesu.
Is that true?
Hiyo ni kweli?
Then we must believe.
Basi hatuna budi kuamini, inatubidi tuamini ama tuangamie.
It's got to be a belief, or perish. If I was God, if they could take my word for it, that would settle it.
Kama ningelikuwa Mungu, kama wasingeamini neno langu, hilo lingetosha.
But people still don't take the word, then signs and wonders are added into the church as Jesus Christ promised to do.
Lakini watu wangali hawalichukui neno, ndipo ishara na maajabu yanaongezewa kanisani kama vile Yesu Kristo alivyoahidi kufanya.
And to my honest belief, I believe He's finishing up right now with the Gentiles, and he'll turn to the Jews right away.
Na nionavyo moyoni, yeye anamalizia sasa hivi na mataifa na atawageukia Wayahudi mara moja.
And the Gentiles will be left in their dogmas and the things that they got, their creeds and cold formal denominations, and the church will be raptured and took up, and the gospel will go to the Jews.
Na mataifa wataachwa katika mafundisho yao ya sharti na mambo walionayo, kanuni zao za imani na madhehebu baridi ya kawaida. Nalo kanisa litanyakuliwa na kutwaliwa, naye injili itawaendea Wayahudi.
Amen.
Amina.
Amen means so be it.
Amina linamaanisha na we hivyo. Vema.
All right. Excuse me.
Samahani dada, inanibidi kutuliza akili zangu mara chache tu.
I have to relax my mind.
Sasa sisi hatufahamiani.
Now we're just strangers. I see that you are strictly strangers.
Ninaona kwamba sikufahamu kabisa.
You're from away from here.
Umetoka mbali na hapa.
You come from another city.
Umetoka mji mwingine.
You've got a lot of trouble on your heart.
Una shida nyingi sana moyoni mwako.
You got heart trouble to begin with.
Una ugonjwa wa moyo kwanza, hiyo ni kweli?
There's a whole lot of blackness. I see a black sheet following you like that.
Kuna weusi mwingi sana. Ninaona shiti jeusi likiendelea kukufuata namna hiyo. Lo, ni uongo. Mtu fulani amesema uongo kukuhusu, na huyo alikuwa ni mtu anayedai uponyaji wa kiungu.
Somebody's told a lie on you. And that was a man who professing divine healing.
Alisema ulikuwa mchawi.
He said you was a witch.
Hiyo ni kweli?
Is that true?
Naye mna vurugu kubwa kanisani mwenu ama kitu kama hicho juu ya jambo hilo.
And you got a whole stir in your church or something about it. Isn't that right? Your pastor's sick right now.
Hiyo ni kweli? Mchungaji wenu ni mgonjwa sasa hivi, ana polio.
He's got polio. Is that right?
Hiyo ni kweli?
Sister, don't pay no attention to what them people tell you.
Dada, usijali yale hao watu wanayokuambia, wanadanganya.
They're lying. And the only thing wrong with your heart's that nervous condition.
Na shida tu ya moyo wako ni ugonjwa wa wasiwasi.
You got your heart worked up.
Moyo wako umesumbuka sana. Nenda nyumbani katika amani na Mungu akubariki. Uko sawa. Mungu akubariki. Wewe si mchawi.
You believe it all your heart?
Je, unaamini kwa moyo wako wote?
Believe God will heal you that TB?
Unaamini Mungu atakuponya hiyo TB?
Believe He'll make you well if I ask?
Unaamini atakuponya kama ningemuomba?
Lord Jesus, I pray that you'll heal the woman and may she get completely whole.
Bwana Yesu, ninaomba ya kwamba utamponya mwanamke huyu na jalia awe mzima kabisa.
I ask this blessing in Jesus Christ's name.
Naomba baraka hii katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Go on your road rejoicing, saying, thank you, Lord, and you'll get well.
Nenda zako ukifurahi ukisema asante Bwana, nawe utapona.
Come, lady.
Njoo ewe bibi.
Almighty God, author of life, give this woman her perfect health in Jesus Christ's name.
Mwenyezi Mungu mwanzilishi wa uzima ampe mwanamke huyu afya yake kamilifu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu akubariki.
Just a minute.
Hebu kidogo. Jambo fulani lilikupata.
Something happened to you. You know that. You're aware of that.
Unajua hivyo, unafahamu hilo sivyo?
Is that right? Why, it's all over the building.
Mbona iko kote jengoni na kila mtu hapa angeweza kuponywa sasa hivi kama mngeamini.
And every person here could be healed right now if you believe. You believe this?
Mnaamini jambo hili?
Have faith in God.
Iweni na imani kwa Mungu.
Are you one of the ushers, sir?
Je, wewe ni mmoja wa mababu Bwana?
All right.
Vema Bwana.
That lady sitting right there got heart trouble.
Yule bibi anayeketi moja kwa moja pale ana ugonjwa wa moyo, amevaa hiyo nguo ya madoadoa.
That speckled dress on. Stand up, lady. He just healed you then, that heart trouble.
Simama bibi, alikuponya tu wakati huo ugonjwa huo wa moyo.
You believe that with all your heart?
Unaamini hilo kwa moyo wako wote?
All right.
Vema.
There sits a lady there with her handkerchief up crying.
Yupo bibi aliyeketi ameinua leso yake analia.
Just had a lick on the head the other day.
Aligongwa kichwani hivi majuzi.
She's got a headache. It's caused it.
Anaumwa na kichwa, huko kulisababisha.
Is that right?
Hiyo ni kweli?
Stand up and accept your healing in Jesus Christ's name.
Simama na upokee uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
How many of the rest of you want to accept your healing?
Ninyi wengine ni wangapi wanaotaka kupokea uponyaji wenu?
Jesus Christ is right here now to heal you.
Yesu Kristo yuko papa hapa sasa kuwaponya.
Do you believe that?
Mnaamini hilo?
All that wants to be healed, stand to your feet right now.
Wote wanaotaka kuponywa simameni kwa miguu yenu sasa hivi.
Every person in the building that wants to be healed, stand to your feet.
Kila mtu humu jengoni anayetaka kuponywa simama kwa miguu yako.
Raise up your hands like this to God.
Inueni mikono yenu namna hii kwa Mungu.
Almighty God, the author of life, the giver of every good gift, as thy Spirit is here tonight, I pray that you'll heal every person in this building.
Mwenyezi Mungu mwanzilishi wa uzima, mpaji wa kila kipawa chema, kwa kuwa Roho wako yuko hapa usiku wa leo, ninaomba ya kwamba utamponya kila mtu katika jengo hili.
Thou art here, the Holy Spirit is here.
Wewe uko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa.
And I now, as your servant, along with these other servants, curse every disease that's in here.
Na sasa mimi kama mtumishi wako pamoja na hawa watumishi wengine na laani kila ugonjwa uliomo humu.
May the Jesus Christ, the Son of God, heal every person in here.
Yesu Kristo mwana wa Mungu na amponye kila mtu humu ndani.
Satan, leave these people in Jesus Christ's name.
Shetani, waacha hawa katika jina la Yesu Kristo.
Now let the people that's got their hands up say, praise God, and go to rejoice.
Hebu watu walioinua mikono yao juu waseme Mungu asifiwe, na waende wakifurahi wakimsifu Mungu. Vema ndugu Boze.